Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo kama unavyotuona leo bwana, imebidi tumtafute Nathan Boy. Ni mmoja kati ya wadau ambao tumeshapiga nao story nyingi sana. Yaani ukizungumzia watoto wa mjini ndo hawa hapana. Mambo ya story nyingi sana ambazo zina happen huko mitandaoni na mitaani na sehemu nyingine tofauti tofauti, huaga tunamcheki Nathan kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu. Bwana, kitu ambacho kina trend sasa hivi ni issue ya BABALEVO kupigwa na Harmonize. Sasa Nathan Boy bwana, katika mishemishe zake za hapa na pale imetokea kwamba ameshuhudia tukio hili kwa namna moja au nyingine, inasemekana hivyo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kupiga naye story, atupe full detail kuhusiana na jambo ambalo limehappen usiku wa kuamkia leo. Bwana, mambo vipi Nathan?
Fresh bwana.
Bwana, mishe zinaendaje bwana?
Tunamshukuru Mungu. Mungu anatupigania bwana, kila kitu kinaenda sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana Nathan Boy, bwana, jambo ambalo leo limetuleta huku kwa ajili ya kupiga story na wewe ni kuhusiana na issue ambayo imemkuta BABALEVO. Hebu kwanza tuambie kwanza story ya jana. Jana bwana, wewe ulikuwepo wapi, mazingira gani na mishe zako zilikuwaje?
Bwana, labda niseme tu kitu kimoja ni kwamba mimi jana asubuhi nimeamka kama kawaida yangu, kwa sababu mimi naamkaga asubuhi, naendaga bichi kufanya mazoezi nini, unaona. Hasa nimerudi nyumbani nikala chai nini, muda fulani nikaingia studio na wanangu kama kawaida, si unajua tena. Nikaingia studio kwenye mida ya saa 8 mchana hivi nini. Ya nilivyoingia studio, nimekaa studio, baadaye nikarudi mahome kidogo, nikachill kidogo, unaona. Nilivyochill kidogo pale, sasa ikabidi ule muda wa saa 8 ule saa 9 saa 10 nikaanza kuangalia mtandaoni, nikakuta vitu ambavyo mwenzetu mzee wetu Lowassa, habari hizo nikaanza kuzifuatilia fuatilia kama kawaida. Lakini nilipomaliza kufuatilia hizo habari bwana, nikarudi tena studio.
Ndio.
Niliporudi tena studio, kuna wanangu ambao tunapitianaga muda fulani ya saa 2 tunaingia mita fulani hivi mwanangu kwenye
Mitaa gani hiyo bwana Nathan?
kuna mita yetu bwana tunaingiaga ambao sisi wenyewe tunaelewa bwana.
Ndio.
Ya, sio lazima labda wewe ujue au vipi. Hiyo ni siri yetu ambayo sisi tunaingiaga kama wasanii.
Sawa sawa.
Ya.
Naam. Bwana, isingekuwa kitu kibaya sana kama watu wangejua kwamba majira hayo ya saa mbili mbili ulipotoka studio ulielekea wapi bwana?
Najua mnataka mfahamu mengi sana kwamba nilivyotoka hiyo saa 2 nilielekea wapi. Bwana, mimi nilielekea kwenye mitaa fulani ya kasino kule, ndio napendaga kwenda kule kwa sababu naendaga kule kuenjoy na wasanii wenzangu.
Ndio.
Nikienda kule nakutana kina Harmonize, nakutana kina Rayvanny. Sasa jana bwana nimeingia pale mida fulani saa 2 hivi nimechill, lakini hiyo saa 2 ile nilikuwa na wanangu tu kwanza, kwa sababu hata Konde amekuja pale mida saa 4, saa 5 kama kuelekea saa 5 hivi.
Kasino hiyo unazungumzia.
Ya, nazungumzia kasino, amekuja kwenye saa 4 kuelekea saa 5 hivi.
Ndio.
Alivyokuja kwenye saa 4 tukawa tunacheza cheza kidogo pale nini game, tukacheza cheza kidogo nini, lakini mida fulani kwenye saa 6 hivi bwana. Saa 6 kaingia BABALEVO pale, kwa sababu na yeye anakujaga pale nini. Bwana jamaa alivyoingia pale ikabidi ule mchezo akaanza kucheza yeye na Konde bwana. Unaona yeye na Konde. Nani Rayvanny alikuwa bado, lakini na yeye anacheza, ikabidi awapishe washikaji kwa sababu muda mrefu wanasema bwana wewe uniwezi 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 uniwezi. Bwana jana mimi mwenyewe nikamwambia washikaji bwana, hey, kama vipi tuachie. Unaona, kama vipi tuachie kwa sababu tunajua tena hao tuachie.
Ndio, ndio.
Tukaachia bwana, wakaendelea tukacheza wanacheza wanacheza wanacheza. Mabishano akawa mengi sana pale. Mabishano akawa mengi. Sasa sisi tukawa busy, kuna mambo fulani tulikuwa tunafuatilia mtandaoni kidogo. Ghafla tukaona nani vurugu ikazuka huko pembeni. Vipi? Tukashindwa kuelewa hii vurugu inatokana na nini tena. Lakini kuangalia bwana ni kama wanabishana kwamba yani pale kuna mmoja wapo ambaye ameliwa lakini hataki kukubali kama ameliwa. Lakini alivyokuwa anaonekana ameliwa ni alikuwa huyu BABALEVO.
Ndio.
BABALEVO alikuwa anaonekana ameliwa. Sasa kuliwa BABALEVO akanyakua zile pesa zote ambazo zilikuwepo pale mezani zote akachukua kaficha kwenye nani, kaweka kwenye begi. Vipi ya nani Konde akamwambia vipi? Unajua Konde alikuwa mstaarabu tu jana, tena alikuja kistaarabu sana. Konde sijamzoea kabisa kwa hiyo hali mimi. Kwa sababu Konde akijaga pale mwanangu, Konde anakuwa ni mtu fulani. Unajua Konde anapiga sana nani bwana. Anapiga nani ile mambo yetu yale.
Ndio, ndio.
Anapiga. Unajua sisi tunaoendaga kule bwana tunajua mambo mengi sana, siri nzito sana tunazijua, lakini watu hawaelewi. Unaona, watu hawaelewi, lakini sisi tunaelewa. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwanza kama Rayvanny anavutaga sigara. Mimi nilikuwa sijui.
Kama Rayvanny anavuta sigara.
Mimi nilikuwa sijui kama Rayvanny anavutaga sigara, lakini Rayvanny anavuta sigara bwana.
Kwa hiyo akiwa kasino kama kawaida.
Nakwambiaje? Kule watu wanapiga sigara nini, mambo yetu yale si unajua. Watu wanapiga.
Ndio.
Lakini Ukiangalia jana Konde alikuwa mtu mpole sana, lakini jamaa bwana alivyokuja BABALEVO, si unajua tena mambo yake yakuwa ya mambo ya ajabu ajabu nini, kaanza kumtibua jamaa. Mimi mwenyewe nikaelewa tu, nikaona kabisa bwana huyu jamaa mbona kama anakuwa mkorofi vipi, anakuwa mambo haeleweki. Mchezo ulikuwa unaenda vizuri, lakini alipofika tu yeye yule muda tayari mambo yakaanza kubadilika, yani mchezo ukaanza kwenda lafu, vurugu nyingi, unaona. Kwa sasa nani huyu nani BABALEVO alivyoona kwamba nani Harmonize labda amekaa kinyonge namna gani, si unajua tena mtu unajua ukikaa kinyonge mtu anaona kama vile ndio hatua yake ya kujiona kama yeye kujidai, si unajua kujidai. Sasa jamaa alikaa kinyonge. Sasa huyu nani huyu BABALEVO akamrushia neno Harmonize. "Hey bwana, si nini matusi kibao." Sasa Konde kamwambia vipi? Mbona nitukana bwana bila sababu? Kwa sababu mimi game nimekula mimi. Unaona? Alafu cha ajabu unanitukana tena mimi. Hii inaingia vipi hapa? Eh bwana vipi kwanza si nini matusi kibao? Konde kapanic bwana. Konde alivyo panic bale bwana jamaa akamkaba.
Kwa nani sasa aliyemkaba mwenzie?
Konde baba.
Konde kamkaba BABALEVO.
Konde amemkaba, jamaa kamkaba. Kapigwa. Kapigika.
Bwana, sio mchezo bwana. Kwa hiyo nataka kusema kwamba yani ni pale pale, yani issue ilikuwa ni mzozo kwenye michezo, kwenye michezo ya makasino na nini, lakini baadaye baada ya kuona kwamba BABALEVO maneno yamekuwa mengi, ndo Harmonize akampalamia bwana.
Kwa sababu bwana ujue ukiangalia dharau pia wakati mwingine hazifai. Ukiona mtu kanyamaza, hilo ni jibu tosha kwake, lakini ukianza kuangalia labda mtu kanyamaza ndio utafutie labda kiki ya kufanikisha jambo lako pale, inakuwa ni jambo ambalo haumtendei mwenzako haki, sinaelewa eh.
Ndio.
Kwa hiyo jamaa mwanangu alivyo nani pale kamkaba, alimpiga kweli. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa pembeni pale, mpaka sisi wenyewe tumemshika Konde, tulikuwa watu kama watano hivi. Kama watano, tulimshindwa pale Konde.
Na
Tulimshindwa. Jamaa alipaniki kweli, na jamaa amepigwa ngumi sana humu za uso. Kala sana vibao ngumi sana kala sana pale BABALEVO akapigwa mno.
bwana. Sasa vipi kuhusiana na mabodyguard jamaa? I say wale mabodyguard nazungumzia Harmonize alimpiga yeye peke yake au Harmonize alikuwa na mabodyguard?
Hapana, mimi siwezi kukuambia kwamba labda nani Harmonize wameshirikiana na mabodyguard. Mabodyguard walikuwa pembeni. Yaani mabodyguard ndio wamechukua hatua ya kumshika kwa nguvu Harmonize, kumtoa pale ili wamweke pembeni. Kwa sababu gani? Mabodyguard hawajashirikiana chochote kumpiga nani huyu BABALEVO.
BABALEVO.
Unaona? BABALEVO amepigwa na Harmonize peke yake.
Peke yake.
Peke yake kwa sababu mabodyguard walikuwa pembeni pale wanapata kinywaji chao fresh nini, si unajua tena wamemwacha jamaa anacheza zake pale pembeni bila, kwa sababu alijua pale palikuwa na amani.
Ndio. Ndio.
Unaona amani ni tawala, lakini ghafla tu imetokea vile, unaona. Na ile purukushani ilivyoanza pale, mabodyguard shangaa shangaa hawajakaa vizuri, tayari mtu kapigwa kule pembeni.
No.
Kakabwa, kapigwa.
Bwana.
Kapigwa kweli, sio masiara.
Kwa hicho ndo kilichomkuta BABALEVO jana.
Hicho bwana ndicho kilichomkuta BABALEVO jana.
Sasa vipi mabouncer wa kasino jana hawakuja kuwabeba wote kuwatoa nje?
Walikuja pale wakachukua wakatoa nje, lakini walivyoangalia chanzo kikubwa ni huyu BABALEVO, kwa sababu walimtoa nje, lakini BABALEVO bado alikuwa anarusha maneno ya ajabu ajabu. Unaona, baada ya kupigwa alirusha maneno mengi sana ya ajabu ajabu.
Baada ya kupigwa.
Pia sasa walivyoona hayo maneno yanarushwa ajabu ajabu, walikosa namna ya kumtetea BABALEVO, kwa sababu waliona kabisa BABALEVO akili yake ipo sawa, akili yake ipo sawa jamaa.
Ndio.
Unaona, kwa maneno yake jinsi alivyokuwa anarusha pale, hata hao nani mabodyguard wa kasino pale walishindwa namna ya kufanya, wakaamua tu akae pembeni, watafanyaje sasa?
Ndio. Aise.
Walimwacha.
Bwana, kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kilichotokea jana. Kwa hiyo ilivyo baada ya hapo ni kwamba ugomvi uliishaje?
Pale ilivyofika mida fulani ya saa 9 hivi tulitawanyika tukaondoka. Mimi nimeondoka na wenzangu pale kwa sababu nikaona kabisa kwamba hapa bwana sije ikaja defender tukasombwa wote hapa, kwa sababu ni kamali ujue.
Ni kweli, ni kweli.
Akija defender hapa tunasombwa wote tunaondoka. Sisi na wenzangu tukasepa. Unaona, tukasepa, lakini baadaye nikaona status ya Harmonize ameposti pale kwamba bwana sipendagi ujinga.
Ndio. Kama kwenye nyimbo yake anasema kwamba boya akileta ujinga na mgonga.
Ndio hiyo hiyo sasa.
Na hii ni kama mara ya pili hivi au mara ya tatu inatokea. Unajua Harmonize alisha kumpigaga Eric Omondi ngumi, alafu nakumbuka uwanja wa Taifa kuna issue ilitokea akaanza kurusha ngumi. Kwa hiyo lakini huku wewe hujawahi kushuhudia vitu kama hivi, ndio umeshuhudia jana kwa mara ya kwanza BABALEVO akiwa anapigwa na Harmonize. Na Harmonize.
Ya, mimi siwezi kushuhudia kabisa kwamba tukio la naonaga mtandaoni pia kwamba Harmonize kapiga mtu hivi na hivi, lakini kushuhudia live kabisa kwamba anampiga mtu sijawahi kushuhudia. Lakini jana ndio nimeshuhudia live kabisa, jamaa kapiga, jamaa kampiga kweli kweli, sio kawaida, kampiga.
Bwana. Kwa hiyo bwana, hili tukio labda Poshi alikuwepo mpenzi wa Harmonize, namzungumzia Poshi Queen, mrembo ambaye tunamuonaga mara nyingi sana akiwa anatembea na Harmonize katika sehemu tofauti tofauti. Jana alikuwepo bwana Kasino wakati BABALEVO anachezea kichapo.
Bwana yule shemeji yetu tuseme labda mimi namuita, napenda kumuita shemeji yetu. Mimi hata kama akimpost namwambia bwana hai bwana namuona shemeji hapa. Napenda kumuita shemeji yetu. Shemeji yetu bwana jana amefika pale amechelewa kidogo. Kuna sehemu alikuwepo, sijui alikuwa sehemu gani, lakini amefika pale tukio limeshatendeka, amechelewa. La pia mimi nilivyokuwa naona huyo amesaidia sana Harmonize kumtoa katika ile eneo. Kwa sababu si unajua mapenzi yana nguvu kaka. Kwa sababu alipofika pale nini wakaongea naye, nikaona kavutwa Harmonize pembeni, kaondoka kaenda sehemu fulani kakaa ndio akatulia. Lakini isingekuwa hivyo kwa sababu jamaa nani Harmonize alipanic sana, alipanic kwa maneno ya BABALEVO alikuwa analopoka. Kwa sababu yule jamaa ni mlopokaji sana, analopoka vibaya mno. Unaona? Mimi hata sielewagi huyu jamaa yupoje, akili yake ipoje, analopoka sana jamaa. Na analopoka mno kaka.
Kwa hiyo vitu ambavyo BABALEVO amekuwa akivizungumza mtandaoni kwamba amechangiwa, walikuwa wanataka kumnyang'anya hela, wamemkaba, anasema kama vile watu wengi yani. Kwa hiyo si kweli.
Ujue mtu anataka kujitetea kwa namna moja ama nyingine, asionekane labda dhaifu sana, asionekane labda namna gani. Hakuna mtu aliyemchangia. Mimi silikuwepo kaka. Mimi nimeangalia pale mwanzo mwisho kulikuwa kuna haki. Yaani walivyoanza mpaka nani watu waliomshika Harmonize wakamweka pembeni. Mimi nilikuwepo pale. Hamna mtu aliyemgusa zaidi ya Harmonize. Harmonize ndio alimkaba, akamweka ngumi, akamweka makofi sana pale.
Oh.
Kwa sababu jamaa alipaniki.
Bwana.
Lakini hamna mtu aliyemchangia pale Harmonize. Nani huyu nani? Huyu BABALEVO? Hapana, hakuna. Asiseme uongo, hizo ni kiki, asitafute kiki.
Sawa.
Hizo ni kiki ambazo anazitafuta na zitamkosti baadaye. Zitamkosti kwa sababu sio vizuri kufanya mambo kama haya ya kipumbavu, kwa sababu alichaji na yeye alikosea, kwa sababu inavyoonekana nani Harmonize yeye alikula lile game. Lakini yeye kwa sababu akaona kwamba alikuwa anamtaka Harmonize wacheze naye kwa muda mrefu, akaona kwamba labda atazalilika sijui kuliwa pale kwenye huo mchezo, kwa sababu sisi tulikuwa pembeni tunaangalia pale. Unaona, tunaangalia tu pale kwamba nani ataliwa leo. Unaona, nani, kwa sababu BABALEVO kila akijaga pale, vipi Konde amekuja? Mara nyingi Konde anapishanaga naye. Yeye anakuta anaingia, Konde anatoka. So mbona mshikaji ametoka sio muda mrefu hapa. Unaona? Kwa ndio maana unakuta ndio hivyo. Kwa jana bwana jamaa kajichanganya. Kwa hiyo bwana huyu jamaa asijipe moyo kwenye ulimwengu huu, aseme kwamba labda amechangiwa. Huyu jamaa hajachangiwa. Huyu amepigwa na Konde mwenyewe na amepigwa kweli kweli, sio masiala.
Aise, bwana kweli ilikuwa noma sana. Bwana Nathan bwana, hebu tuambie kidogo kwa kumalizia malizia labda. Kwa sababu kwa mujibu sasa hivi BABALEVO amedai kwamba yeye amelipeleka ili swala kwenye vyombo vya kisheria. Bwana, kwa hiyo ngoja tuviachie, tuache mambo mengine, tusubiri kwenye mambo ya sheria huko tutafikia wapi. Lakini kwa kipigo ambacho alichopigwa BABALEVO, unaona kwamba, maana tumeona kwamba alienda hospitali. Kwa kipigo alichopigwa ilikuwa ni cha mtu kweli kupeleka hospitali au ni mambo tu kukuza mambo na makiki hapa na pale?
Mimi ninavyoona yule pale bwana ni kutaka tu asionekane kama labda amezalilika, sio afanye nini, lakini mimi kwa kipigo alichopigwa sio cha kwenda hospitali. Wewe ni mwanaume unaenda hospitali kufanya nini? Kwanza huo ni mama. Unagusa kidogo unakimbia hospitali. Hizo ni kiki, anatafuta kiki zisizokuwa na maana, sio anataka aende sio mahakamani kufanya nini, kushtaki. Hakuna kitu kama hicho kwa sababu ugomvi ni yeye ameanza. Unaona? Yeye anataka tu yani ili mradi aonekane kama labda ameonewa. Lakini sio onevu, hicho ni kitu ambacho jamaa alikuwa kweli, hata kama ni wewe kaka. Mtu anakuja ndio mlipanga game, lakini mtu anakuja anaanza kurushia maneno ya ajabu ajabu hivi na hivi, anakutukana kasino. Hivi vile vitu vingine vinaisha jukwaa juu tu. Mnaweza ukakuza mambo hivi hivi ujue. Ni kamali ile ujue. Kwa sababu unavyoenda mahakamani, unaenda kushtaki ndio sawa. Ehe, chanzo ilikuwa nini? Utaeleza nini? Kwamba nilikuwa nacheza kamari nikaliwa. Na kamari umeambiwa kwamba sasa hairuhusiwi. Yule jamaa anachokifanya, anachokitafuta kwanza atakipata. Unaona? Yule anaongeza matatizo juu ya matatizo. Unaona? Anajiongezea matatizo yeye mwenyewe, anajiongezea matatizo. Wewe ngoja subiri uone. Anajichimbia kaburi yule. Yule anajichimbia kaburi.
Bwana, kilichotokea bwana ndo hivyo kama ulivyotuambia. Bwana, kwa kumalizia malizia tu hapa Nathan Boy, kwa watu ambao labda wanatamani kukufahamu, kufahamu pia kazi zako mtandaoni, na harakati ambazo unaendelea nazo za mziki. Hebu tuambie kwanza kuhusiana na harakati sasa hivi kwanza za mziki umefikia wapi?
Mimi muziki bwana naendelea kama kawaida. Mimi ukitaka kunipata YouTube, andika Nathan Boy, andika Nathan Boy na enjoy, Nathan Boy sweet, Nathan Boy na utaniua, na vitu vingine vingi vinakuja ambavyo naviandaa hata sasa hivi naenda, yani natoka hapa naingia studio sasa hivi, naenda kumix ngoma, alafu kesho kutwa siku ya Valentine, siku ya wapendanao, naachia ngoma. Ya, naachia ngoma.
Kwa watu ambao wanakufuatilia sasa hivi kuna ngoma inakuja Valentine Day.
Kuna ngoma inakuja siku ya Valentine Day kali sana, ambayo najua kabisa ile Haitakuwa na kipingamizi chochote kile.
Inaitwaje? Labda ungetudokezea hata jina.
Inaitwa Ni Wewe Hapo.
Eh bwana.
Inaitwa Ni Wewe Hapo. Inaitwa Ni Wewe Hapo.
Kwa hiyo itatoka Februari 14.
Hiyo ni Februari 14.
Sawa sawa.
Februari 14. Muda inawezekana muda kama huu pamepoa poa kidogo ndio inatoka.
Sawa sawa. Naam.
Yeah.
Umezungumzia kwa upande wa YouTube. Je, kwa mitandao mingine kama Instagram?
Kote mimi napatikana kwa jina hilo hilo Nathan Boy. Ukiingia YouTube, ukiingia yaani mitandao yote ya kijamii mimi napatikana kwa jina hilo hilo, lakini nakumbusha tu kwamba watu wasisahau kunifollow, unaona, kwa sababu urafiki ni muhimu sana, kwa sababu mimi tunajua tena ndio hivyo tunajitafuta, bado najitafuta, lakini na imani kwamba Mungu ni mwema.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Bwana Nathan Boy, bwana shukrani sana kwa muda wako.
Pia bwana nashukuru sana.